Hili zoezi la usafi ni zoezi endelevu kama tulivyoanza nalo na tutaendelea nalo hilo, kwa sababu mwanzo tulikuwa utaratibu wa mwanzo ulikuwa katika haya maeneo yetu ya mji tulikuwa tunafanya usafi siku ya Jumamosi ya kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini kwa sasa hivi kulingana na maagizo na pia kanuni na sheria inatutaka kwamba mazingira muda wote yawe safi. Hala unaweza ukarejea sheria ya usimamizi wa mazingira ibara ya 4 na ibara ya 6 imeweka wazi kwamba jukumu la usafi ni la kila mtu na kila mtu anapaswa kuishi katika mazingira ambayo yaliyokuwa safi, yenye afya na yaliyokuwa salama. Kwa kuzingatia hilo, na ndio maana tumeanzisha hii kampeni ya Pick and Walk. Kwa hiyo tutakuwa kama hivyo tulivyoanza, tunatembea, tunaokota, tunatia humo uchafu, tunaondoka. Lakini sasa katika hili tunajaribu kuihamasisha jamii nayo ili iweze kutambua kwamba swala la usafi ni jukumu la kila mtu, na ndio maana unaona hii kampeni au haya matembezi tunatembea nayo. Na hili swala hii Pick and Walk tumeanzia Bomani, tunafuata hii barabara hii mpaka round about kule, then tutaingia Zeni, alafu tutakuja katika maeneo yale ya biashara hapo stendi, sokoni na stendi ya watu pori. Na lengo zima kuhamasisha jamii ili waweze kutambua kwamba hili ni jukumu la letu wote, sio la kundi fulani.
Shughuli zetu hasa ni shughuli za kijamii, kama vile kumsaidia mtoto mwenye matatizo kama vile mlemavu, mwenye mahitaji kama vile watoto pedi mashuleni, na shughuli za kijamii kama hizi tulikujitolea. Hizi Jumamosi iliyopita tulikuwa na mkuu wa wilaya tukafanya usafi kuanzia Bomani hadi sokoni, na leo hii tumejiunga tena na DC kufanya usafi wa mazingira kwa sababu tuko pamoja na yeye kufanya shughuli za kiserikali za kijamii. Tunahamasisha na wenzetu akina mama tujitoe kusaidia hizi shughuli za kijamii kama hivi, kufanya usafi, kuwasaidia wale watoto wenye mahitaji muhimu.
Ambacho kimeninua ni miongoni mwa kuiweka Liwale yetu kuwa safi. Tunajumuika na mkuu wetu wa wilaya kwa ajili ya usafi wa mazingira. Wito kwa jamii wenzangu, tushirikiane kwa pamoja usafi wa mazingira, kuiweka Liwale yetu ikiwa iwe safi.